Tuikaribishe Mamlaka ya Mapato Tanzania kutueleza mafanikio walioyafikia ndani ya wilaya yetu. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Iringa oye! Asanteni sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu wananchi, mkoa wetu wa Iringa una wilaya tatu ambazo ni Iringa, Mufindi na wilaya ya Kilolo. Na pia ina kituo kidogo cha ukusanyaji kodi ambayo ni Kilolo, ni Ilula ambayo ipo ndani ya wilaya ya Kilolo. Pia mkoa wetu wa Iringa unasimamia kituo cha vizuizi cha Migoli kwa ajili ya usimamizi wa matumizi ya mashine za kielektroniki kwa wasafirishaji wa bidhaa. Ndugu wananchi, ndugu mkuu wa wilaya, naomba nieleze mafanikio yetu kwa kuonyesha kazi yetu kubwa tunayofanya ya ukusanyaji wa mapato ya serikali. Ndugu wananchi, Mamlaka ya Mapato mkoa wa Iringa kwa mwaka wa fedha uliopita, yani 2023/24, ilikasimiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 34.58 na kufanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 33.857 sawa na ufanisi wa asilimia 98. Maoteo na makusanyo ya kodi kwa mwaka wa fedha tulionao mwaka wa 2024/2025. Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu wananchi, kwa mwaka huu wa fedha 2024/25 mkoa wetu wa Iringa umepangiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 57.373, ambapo kwa mwezi Julai hadi Oktoba 2024 lengo letu lilikuwa ni kukusanya shilingi bilioni 17.55 na tumefanikiwa kukusanya shilingi bilioni 18.656 sawa na ufanisi wa asilimia 106. Kwa mwezi Julai tumeweza kukusanya shilingi bilioni 4.3 sawa na asilimia 108. Mwezi Agasti bilioni 4.2 sawa na asilimia 104 ya lengo. Mwezi Septemba shilingi bilioni 5.32 sawa na asilimia 110 ya lengo. Mwezi Oktoba shilingi bilioni 4.68 sawa na asilimia 102 ya lengo. Kwa ujumla inatupa ufanisi wa asilimia 106 tukiwa kibindoni na akiba ya bilioni 1.1 kwenye lengo letu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu wananchi, naomba nieleze mafanikio yetu tuliyopata mwaka huu kulingana na mwaka wa fedha uliopita. Ndugu wananchi, kwa mwaka uliopita kwa kipindi kama hiki, yaani Julai 2023 mpaka Oktoba 2023, Mamlaka ya Mapato ilikuwa na lengo la kukusanya bilioni 10.7 na ilifanikiwa kukusanya bilioni 9.4 sawa na asilimia 89. Kwa mwaka huu wa fedha 2024/25 Mamlaka ya Mapato imekuwa na lengo la kukusanya bilioni 17.55 na kufanikiwa kukusanya bilioni 18.65 sawa na asilimia 106. Hili ni ongezeko la shilingi bilioni 9.163 ambayo kwa asilimia ni ongezeko la asilimia 97 kwa makusanyo ya mwaka jana na mwaka huu kwa kipindi kama hiki.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu wananchi, kwa mwaka huu wa fedha 2024/25 mkoa wetu umepangiwa lengo la usajili wa walipa kodi wapya 2329, ambapo kwa mwezi Julai hadi Oktoba 2024 lengo la usajili ni walipa kodi wapya 776 na tumefanikiwa kusajili walipa kodi wapya 1082 sawa na ufanisi wa asilimia 139. Sababu zilizopelekea ongezeko na ufanisi kwenye makusanyo na usajili wa walipa kodi kwa mwaka wa fedha 2024/25 ni kama zifuatazo. Ndugu wananchi, miongoni mwa sababu zilizopelekea ongezeko la ufanisi wa mwaka wa fedha 2024/25 kwenye makusanyo ya kodi na usajili wa walipa kodi wapya ni pamoja na kuongezeka mahusiano na ushirikiano mzuri kati ya walipa kodi wetu na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Uongozi wa mkoa pamoja na uongozi wa wilaya kutoka taasisi mbalimbali imekuwa ukitoa ushirikiano wa hali ya juu kwa ajili ya kutimiza malengo yetu. Pia usajili wa walipa kodi wapya umekuwa chachu ya mafanikio yetu ya ukusanyaji kodi. Tunaendelea na mikakati wetu wa usajili ambapo watumishi wa Mamlaka ya Mapato kwa kushirikiana na taasisi zingine za serikali inatembelea na kuwasajili walipa kodi katika maeneo yao ya biashara na kuwasajili. Zoezi hili limefanyika katika wilaya ya Mufindi na inaendelea katika mkoa wa Iringa, wilaya ya Iringa vijijini, kisha kufuata wilaya nyingine. Pia kuendelea na zoezi la kutoa elimu kupitia vipindi mbalimbali vya redio pamoja na kwenye mikusanyiko ya hadhara, yaani vijiwe na kwenye masoko, kufungua vilabu vya kodi katika shule zetu za sekondari na msingi juu ya masuala mbalimbali ya kodi ikiwemo manunuzi na matumizi sahihi ya mashine za kutolea risiti yani EFD na ukaguzi wa stempu za kielektroniki kwenye vinywaji vyetu tunavyovitumia. Pia kuendelea kusimamia maadili ya watumishi wetu, kuendelea kuwapa elimu na kuwaongezea ujuzi wa namna bora ya kuhudumia wananchi wetu katika kutekeleza shughuli zetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu wananchi, lengo letu Mamlaka ya Mapato ni kuwafikia wananchi wote ambao wana sifa na wanafanya biashara ili kuwaweka katika wigo wa kulipa kodi. Pia lengo letu la TRA ni kuhakikisha tunawahudumia walipa kodi wetu kwa nidhamu, weledi, uwajibikaji ili kurahisisha walipa kodi wetu waweze kulipa kodi zao kwa hiari. Hitimisho. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu wananchi, kazi yetu kubwa, tunaendelea kufanya kazi zetu kwa bidii kuhakikisha tunatimiza na kuvuka malengo yetu ya makusanyo kwa mwaka huu wa fedha 2024 na 25 kwa kuzingatia weledi, uadilifu na utoaji wa huduma bora kwa walipa kodi wetu. Mwisho kabisa, wahenga wanasema ukienda peke yako utaenda haraka ila na utafika, ila tukienda kwa pamoja tutafika mbali zaidi. Hivyo tunaomba sote tuwe mabalozi wazuri wa kuhakikisha kila mmoja wetu analipa kodi zake kwa wakati na kwa hiari. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Pamoja tunajenga taifa letu. Asante.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Baada ya kupokea taarifa hiyo nzuri kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Iringa, nadhani watu wote wamefurahia na hiyo taarifa ambayo inatupa nguvu ya kuendelea kupambana ili kuweza kuijenga nchi yetu.